Wavuvi kutoka maeneo ya Tumbe na Shumba mjini wilaya Micheweni Pemba wameiomba mamlaka ya usafiri baharini Zanzibar ZMA kufanya jitihada za kuweka boti za uokozi kwenye bandari za uvuvi ili kusaidia pale wavuvi wanapopatwa na matatizo wakiwa baharini. Wakizungumza mbele ya mwenyekiti wa bodi ya ZMA alipofanya ziara ya kutembelea maeneo mbalimbali kisiwani Pemba ikiwemo kwenye bandari za uvuvi, baadhi ya wavuvi wamesema wananchi wengi hupoteza maisha kutokana na kukosa boti hizo. Aidha, wavuvi hao wameuomba uongozi wa mamlaka hiyo pia kuangalia uwezekano wa kuwapatia radio call ambazo zitawasaidia mawasiliano pale tatizo linapotokezea ili juhudi za uokozi ziweze kufanyika kwa haraka.
Bila kufanya hivyo, itakuwa kila mara wavuvi wetu kama wanavyozungumza, kila wataka elimu, kwa sababu dunia imebadilika na sisi twende na dunia inavyokwenda. Dunia haitabadilika. Mimi hapa nilipo miaka 80 ukanifanya sawa na mtoto wa miaka 20, hatuendi nguvu hizo zetu pamoja.
Shumba mjini ndiyo sehemu ambayo ina wavuvi wengi kuliko sehemu nyingine, lakini cha ajabu na cha kusikitisha ndiyo sehemu ambayo haina boti ya uokozi. Kuna vitu ambavyo pia vinatakikana at least waweze kusaidiwa navyo. Tunahitaji life jacket, ni muhimu sana zile ambazo zitaweza kuokoa maisha yao pindi watakapokuwa baharini. Lakini pia tunahitaji angalau katika kila boti 10 zitakazotoka kuelekea upande mmoja wawe na radio call ambayo itaweza kuwapelekea wao mawasiliano kuweza kutambulikana wapi waliko.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi hiyo Meja Saidi Shabani wamewaahidi wavuvi hao kuwa mamlaka hiyo itaendelea kuyafanyia kazi maombi hayo na kuweza kuwapatia ufumbuzi.
Chombo cha uokozi mmetueleza vizuri, sisemi nitaleta kesho chombo, sisemi nitamwambia nani alete, ni kitu cha kukaa tukafikiria, kwa sababu wanaotaka vyombo vya uokozi ni wengi. Naweza mkakaa ninyi sijui na kule tunakotoka wapi Shumba, tukasema haya, Shumba na Tumbe, chombo chenu hiki hapa.
Shumba mjini.
Sio lazima Tumbe kiweko na Shumba kiweko na wapi kiwepo, hapana. Tunataka sisi ni uokozi.
Awali, mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usafiri baharini Zanzibar, Sheha Ahmed Mohamed, amesisitiza juu ya umuhimu wa wavuvi kuweza kusajili vyombo vyao kupitia mamlaka hiyo, kwani ndiyo chombo pekee kilichopewa mamlaka ya kusajili vyombo vya usafiri baharini.
Mamlaka ya Usafiri Baharini tumepewa jukumu kubwa la kusimamia sekta hii ya usafiri baharini, na kama kiongozi wetu wa Pemba alivyosema, huwa anakuja hapa kushajihisha kuhusiana na usajili wa vyombo. Vyombo vyote sisi kama Mamlaka ya Usafiri Baharini tunatakiwa tuvisajili.
Kutoka wilaya Micheweni Pemba, Fatma Suleiman, Jicho Letu TV, TZ Online.